Inauma sana. Baba mmoja aliyejulikana kwa jina la Rashidi, mkazi wa Manzese jijini Dar es Salaam, amejikuta akipoteza fahamu kutokana na tukio la ubakaji wa mwanae. Global TV inakupa habari kamili. Akizungumza na Global TV, mama mzazi wa mtoto huyo Sofia alisema siku ya tukio yeye alikuwa kwenye biashara zake, ndipo alipopigiwa simu na mume wake na kuelezwa kilichotokea. Namnukuu mama huyu: "Nafanya biashara ndogo ndogo. Nilipotoka siku hiyo nilimwacha mwanangu na baba yake wakiwa salama. Ilipofika saa 3 asubuhi, mume wangu alinipigia simu kunieleza kuwa kuna tukio nyumbani la mwanangu kubakwa. Kiukweli tukio hili lilifunga mtaa, kwani baada ya kurudi nyumbani nilikuta watu wamejaa huku wakiwa wamemzunguka mtuhumiwa pamoja na mtoto wangu," alisema mama huyo. Aliendelea kueleza kuwa kutokana na mshtuko na kukasirishwa na kitendo hicho, mumewe alipoteza fahamu, hivyo kumkuta naye amezingirwa na watu wakimpepea ili aweze kuzinduka. Namnukuu tena mama huyo: "Mume wangu alipozinduka akaniambia kuwa alimtuma mtoto wetu huyo dukani kwenda kununua sukari, lakini alitumia muda mrefu, ikabidi atoke kumtafuta. Ndipo alipomkuta akitokea kwenye chumba cha huyo Tola ambaye chumba chake kipo jirani na chetu. Akaamua kumuita mzee mmoja jirani na kumwambia amuulize Tola, mtoto wangu alikuwa akifanya nini chumbani kwake? Hilo ni moja kati ya swali ambalo mzee alikuwa akiuliza hapo mtaani. Tola alipoulizwa akawa anamuomba mume wangu amsamehe huku akiwa amepiga magoti. Alipoulizwa asamehewe kwa kosa gani, hakujibu kitu. Ndipo akamkagua mtoto na kukuta kuwa amebakwa. Ikabidi tuende hospitali ya Tandale. Mtoto akapimwa na kugundulika kuwa ameingiliwa zaidi ya mara 3. Mtoto alipoulizwa akasema Tola ndiye huwa anamfanyia mchezo huo na kumkataza asiseme kwa mtu yeyote, na akisema atamuua. Ona sasa huyu jamaa anachokifanya. Naendelea kunukuu. Ikabidi tukaripoti polisi na mtuhumiwa akakamatwa. Lakini nashangaa mpaka sasa mtuhumiwa bado yupo pale na mwanangu bado anaugulia. Naiomba serikali iangalie hili swala kwa sababu mpaka leo baba yake hali yake ni mbaya kutokana na lile tukio. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mvuleni, Dar es Salaam, Neema Idi, alikiri kupata taarifa za mtoto huyo kuwa amebakwa. Hapa na nukuu kauli ya mjumbe: "Nilipata taarifa kutoka kwa mama mtoto, aliniambia kuwa tatizo limetokea pale nyumbani kwake. Nikaenda pale na kumkuta mtuhumiwa akiwa amezungukwa na watu. Nilipomwona nikamkumbuka kwamba ameshawahi kufanya tukio kama hili mara 3. Tukio lingine alimfanyia mtoto wa kiume, alikamatwa akapelekwa hapo hapo kituo cha polisi Urafiki. Akatolewa, tulipouliza tukaambiwa kesi bado inaendelea, na iomba serikali imchukulie hatua huyu jamaa," alisema mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mvuleni jijini Dar es Salaam. Stori hii utaikuta pia katika gazeti la Ijumaa Wikienda. Imeandaliwa na Neema Adrian na mimi ni Amini Likonde. Hii ni Global TV.